Naam, na hii ni Sam Media Online TV, lakini habari kubwa ni kupata usiku wa leo ni kuhusiana na Philippe Kinzumbi ambaye amesajiliwa katika kikosi cha Young African. Sasa nitoe tu shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako. Tunakusanyia habari za kimichezo zote zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV ili upate kuenjoy. Lakini nami nikusii tu kabla sija kujuza habari yote kuhusiana na huyu Kinzumbi, nikusii tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu za kimichezo kutokea hapa Sam Media Online TV kiurahisi kabisa, pasipo shida yoyote kabisa. Lakini habari kubwa ni kupata usiku leo ni kuhusiana kabisa na uongozi wa klabu ya Young African, ambapo tumeweza kuona wameweza kufanya kazi kubwa ya kuweza kumsajili Philippe Kinzumbi, mchezaji kabisa wa TP Mazembe, wamemsajili katika kikosi cha Young African. Young African ni timu nzuri yenye uzoefu mkubwa, tumeona imeweza kucheza katika kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika na hatimaye imeweza kuinuka na ushindi wa nguvu, na hii tumeona ni baada ya Young African kwenda huko nchini Tunisia kwenda kuikabili timu ya AS Monastir. Lakini tunakumbuka mara mwisho hawa Young African walipoenda huko nchini Tunisia waliambulia kupigwa kipigo cha goli 2-0, ambapo walirudi nyumbani huko Tanzania wakiwa na majonzi, lakini wakaanza kujipanga kwa mechi nyingine kabisa hii TP Mazembe. Kwa hiyo Young African alipoteza pointi 3 akiwa ugenini huko nchini Tunisia, lakini alipokuja Tanzania akajiandaa na mchezo mwingine uliokuwa ukifuata wa yeye pamoja na TP Mazembe. Kwa hiyo hasira zote alimdondoshea TP Mazembe kwa kumwadhibu kipigo cha goli 3-1, huku TP Mazembe wao walifunga goli 1, lakini Young African yeye akashinda goli 3. Lakini pia Young African bado akazidi kuwa na hasira kwelikweli, akitamani kulipiza kisasi. Tunakumbuka tena Young African akaifunga safari yake kuelekea huko nchini Mali kwenda kukabili timu ya Real Bamako, ambapo tunaona katika mechi hii Young African aliongoza goli 1, lakini baadaye tukaona katika kipindi cha mwisho kabisa dakika za nyongeza hawa Real Bamako nao wakasawazisha, hatimaye wakatoka sare 1-1 wakiwa ugenini Young African. Lakini pia Young African hakupendezwa na hii kitu, aliumia sana kweli kweli, lakini wakarudi nyumbani wakiwa na maumivu, lakini walitoka sare na waligawana pointi 1-1, wakarudi Tanzania kwa kujiandaa tena na mechi nyingine. Lakini hatimaye tukaona tena hawa hawa Young African wakawakaribisha Real Bamako katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo mechi hii ilichezeka hapo, yani Young African pamoja na Real Bamako katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Hatimaye tukaona Young African alikuwa na hasira kweli kweli, akambamiza kipigo cha goli 2 Real Bamako, huko Real Bamako akitoka 0 katika dimba la Mkapa, lakini Young African akaondoka na ushindi wa magoli 2 na alama 3 za nguvu katika dimba la Benjamin Mkapa. Bado Young African huyo huyo akazidi kufanya vizuri, pia akamkaribisha AS Monastir aliyemwadhibu kipigo cha goli 2-0 huko nchini kwao Tunisia. Young African akamkaribisha Monastir katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo tunaona siku hiyo mvua ilikuwa imenyesha kubwa sana, yani na uwanja ulikuwa umeroa sana, lakini hatimaye mchezo ukaanza kuchezeka hapo, ndipo tukaona Young African wakapambana kweli kweli, wakajiondokea na ushindi wa kufunga magoli 2, huku Monastir yeye akiwa amepoteza. Monastir yeye alipoteza, lakini Young African yeye akajishindia kuwa na magoli 2 na alama 3 za nguvu. Monastir yeye akiwa amepoteza, Young African yeye akawa ameshinda goli 2 na kuondoka na alama 3 za nguvu kabisa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini mechi ya mwisho kwa upande wa Young African ikawa ndo hii TP Mazembe, ambapo Young African alifunga safari yake na kuelekea huko nchini Congo katika mji mkuu wa Lubumbashi kwenda kukutana na TP Mazembe, ambapo tunaona mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli katika pande zote mbili kati ya TP Mazembe pamoja na Young African, lakini hatimaye anayefanya vizuri ndio anayeondoka na ushindi. Hatimaye tukaona katika kipindi cha pili tukaona Young African akafunga goli, na mfungaji wa goli huyo alikuwa ni Farid Mussa, fahari ya Tanzania kabisa, ambaye aliyemtengenezea assist kali ya kufunga goli hilo alikuwa ni Jesus Kapeli Morocco, aliyemchungulia Farid Mussa na kumpa assist kali, ambapo Farid Mussa yeye alinyosha moja kwa moja katika kamba na kuzitikiza nyavu. Farid Mussa akawa ameshinda na kuwapa ushindi Young African kwa kujishindia goli hilo moja dhidi ya TP Mazembe. Young African akaondoka na goli moja akiwa ugenini kabisa huko nchini Kongo, huku wenyeji kabisa wa mchezo huo TP Mazembe wakitoka sufuri, lakini ushindi ukaenda kwa Young African. Lakini Young African imezidi kufanya vizuri sana kutokana na kikosi chake kiko vizuri kweli kweli, wamezidi kuwa bora kabisa. Ukiangalia katika ligi kuu ya soka la Tanzania, wao ndio wanaongoza ligi na wana pointi zao nyingi kabisa 65, na pia wao ndio watachukua kombe kwa sababu bado michezo michache tu wachukue kombe. Lakini pia wamezidi kufanya vizuri hata kwenye upande wa Azam Federation Cup wako vizuri. Kwa hiyo kikosi cha Young African naweza kusema kwamba ni kikosi ambacho kiko bora sana, kiko vizuri, yani kimekamilika kila idara, kina wachezaji wazuri na wakubwa na wenye uzoefu mkubwa. Lakini ukiachana na hivyo sasa, Engineer Hersi Said ni baada ya kuvutiwa na mchezaji wa kikosi cha TP Mazembe Philippe Kinzumbi, walivutiwa naye. Engineer Hersi, rais wa Yanga, alivutiwa sana na huyu mchezaji wa TP Mazembe Philippe Kinzumbi, alivutiwa naye. Lakini sio huyo tu, pia hata kocha Nabi alivutiwa na Philippe Kinzumbi, walivutiwa naye tokea pale TP Mazembe alipokuja kucheza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Walivutiwa naye sana mchezaji huyu tokea wanakuja kucheza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini hata walipoenda huko nchini Kongo katika mji mkuu wa Lubumbashi, TP Mazembe walipo Young African alipocheza na TP Mazembe bado walizidi kuvutiwa, bado kocha Nabi alizidi kuvutiwa na Philippe Kinzumbi kutokana na ubora wake na anapocheza. Kocha Nabi alivutiwa sana na Philippe Kinzumbi. Lakini sio huyo tu, pia Engineer Hersi Said, rais wa Young African, alivutiwa sana na huyu Philippe Kinzumbi kutokana na ubora wake mkubwa kabisa Philippe Kinzumbi aliokuwa nao. Lakini hatimaye Young African wamefikia makubaliano. Lakini hatimaye kocha Nasri Nabi alivutiwa sana na mchezaji huyu, na sio kocha Nasri Nabi tu, pia hata rais wa Young African Engineer Hersi alivutiwa sana na huyu mchezaji kabisa Kinzumbi. Alivutiwa na mchezaji huyu, hatimaye wamefikia makubaliano na kuweza kumsajili katika kikosi cha Young African. Mchezaji Philippe Kinzumbi ni mchezaji bora kabisa mwenye uwezo mkubwa, ambaye ana spidi, ambaye akishika mpira kweli anateleza, anashtuka, anakimbia na mpira halembi. Ni mchezaji bora sana mpaka Engineer Hersi, tajiri wa kikosi cha Young African, rais wa Young African, ameamua kuvutiwa naye na kuamua kumchukua huyu Philippe Kinzumbi awe katika kikosi cha Young African, kwa sababu Young African inahitaji baadhi ya wachezaji waongezeke tena ili kuongeza ubora. Kwa hiyo Philippe Kinzumbi mpaka sasa atakuwa mchezaji wa Young African. Philippe Kinzumbi mpaka sasa ameshakuwa familia ya Young African. Kwa hiyo Young African kikosi bado kinazidi kuwa kizuri, kinazidi kuwa bora kabisa, tofauti na mwanzo, bado kinazidi kuongeza ubora kabisa. Engineer Hersi tunaona kazi yake anazidi kuifanya, rais wa Young African anazidi kuongeza vikosi, anazidi kuongeza watu, anazidi kuongeza wachezaji wenye uwezo mkubwa sana katika upande wa football katika kikosi cha Young African. Kwa hiyo tunaona kwamba ni jinsi gani Young African inazidi kuwa bora, inazidi kutoka low stage kwenda high stage, yani katika nafasi iliyokuwa ndio inazidi kupanda nafasi nyingine nzuri zaidi. Kwa hiyo Young African, kikosi cha Young African kinazidi kuwa vizuri sana. Kwa hiyo Philippe Kinzumbi atakuwa katika familia ya Young African. Kwa hiyo Young African, mashabiki wa Young African wakae na furaha kubwa. Tunaona mchezo mwingine ambao uko hapo mbele unaofuata itakuwa ni Young African dhidi ya Simba Sport Club katika kombe la ligi kuu ya soka la Tanzania, ambapo mchezo huo utachezeka tarehe 16 katika uwanja dimba la Benjamin Mkapa. Hapo kitaumana kweli kweli. Lakini pia Philippe Kinzumbi atakuwepo katika kikosi hicho cha Young African kuweza kuwashikisha adabu Simba Sport Club siku tarehe 16 mwezi wa 4 katika dimba la Benjamin Mkapa, tarehe 16 mwezi wa 4 katika dimba la Benjamin Mkapa kitaumana. Philippe Kinzumbi atakuwepo katika kikosi cha Young African dhidi ya Simba Sport Club. Mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa nzuri kwa upande wa Young African kwa sababu kikosi cha Young African bado kinazidi kuwa bora zaidi, kinazidi kuwa bora kabisa. Yaani Young African huambii kitu, wao kila kitu, kila sehemu wapo na huambii kitu. Young African mabingwa wa kihistoria, hakuna kama Yanga, bado anazidi kuipamba Yanga, inazidi kuwa bora, inazidi kuwa nzuri. Eh bwana, hii ni Sam Media Online TV na lengo letu na jukumu letu ni kuhakikisha tunakufikisha habari zote za kimichezo zinazojiri na zilizojiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania, na kuhakikisha tunakujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV ili upate kuenjoy. Kwa hiyo habari kubwa tuko pale usiku wa leo ni kuhusiana na Philippe Kinzumbi kujiunga na kikosi cha Young African. Kwa hiyo Young African mambo yanazidi kuwa mazuri, mambo yanazidi kupamba moto, mambo ni moto, Mambo ni mazuri kwa upande wa Young African. Hiyo ndio habari kubwa na kupanda usiku wa leo kabisa kuhusiana na Philippe Kinzumbi kuungana na kikosi cha Young African. Nikusii tu maana wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV. Nikusii endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na kufanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.